Share TV. Katika mateso tunashiriki furaha. Kwa maumivu tunaleta amani. Hata huzuni na kuachwa tunakupa upendo. Tazama Share TV. Together we testify. Subscribe our YouTube channel.
Hakuna jina lingine liwezalo kuinamiwa. Hakuna jina lingine liwezalo kushujudiwa. Ni jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo hatuna matangazo mengi. Mkutano wa tarehe 24 ambao kanisa imealika Pastor Daniel Mgogo kutoka Tanzania. Kumbukeni kwamba kanisa tunajitegemea sisi wenyewe, na inatakiwa sisi hao wao ndo tutoe michango yetu, tuongeze juhudi na nguvu zetu ili tuweze kukamilisha ama kufanikisha mkutano. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi ni mjumbe, nimetumwa na Bwana. Mimi ni mjumbe, nimetumwa na Bwana. Niongee na mataifa yote. Niongee na mataifa yote ulimwenguni.
Mwajifanya wakosoaji, mmeanza kumkosoa Mungu, mmeanza kukosoa Mungu, wajiweka wakosoaji, wajiweka wakosoaji, mmeanza kumkosoa Baba, mmeanza kukosoa Mungu. Huruma, huruma, jamani, huruma, huruma.
Hii ni kwa ajili ya wamama na wadada. Hii ni kwa ajili ya wamama na wadada. Utakuta mama mzima amevalia wigi, utakuta dada mzima amesukwa rasta, utakuta dada mzima korokoro wake, utakuta mama mzima karolaiti zake, unamwakilisha shetani, we jitambue. Unamwakilisha shetani, we jitambue. Nimetumwa na Bwana niwaletee ujumbe, nimetumwa na Bwana niwaletee ujumbe.
Wajifanya wakosoaji, mmeanza kukosoa Mungu, mmeanza kukosoa Mungu, wajiweka wakosoaji, wajiweka wakosoaji, mmeanza kukosoa Baba, mmeanza kukosoa Mungu. Huruma, huruma, wamama huruma, huruma. Mwajifanya wakosoaji, mmeanza kumkosoa Mungu, mmeanza kukosoa Mungu, wajiweka wakosoaji, wajiweka wakosoaji, mmeanza kumkosoa Baba, mmeanza kukosoa Mungu. Huruma, huruma, wadada huruma, huruma, huruma.
Jipamba sikosi.
Unajidanganya mwenyewe ndugu, tambua hilo. Unajidanganya mwenyewe ndugu, tambua hilo. Nimetumwa na Bwana niwaletee ujumbe, nimetumwa na Bwana niwaletee ujumbe.
Kuna faida gani?
Kuna faida gani kupata vyote vya ulimwengu?
Faida gani? Kuna faida gani?
Kuna faida gani kupata vyote vya ulimwengu?
Faida gani? Ukose wewe,
Kupata uzima wa milele.
ukose wewe,
Kupata uzima wa milele.
tumikie Muumba wako
Tumikie Muumba wako muda ungalipo, siku hazirudi nyuma, mama yangu, na kifo ndivyo kinasogea.
wako. Siku hazirudi nyuma, mama yangu, na kifo ndicho kinasogea. Jitambue wewe, utakuwa wapi siku hiyo ya mwisho?
Jitambue wewe, utakuwa wapi siku hiyo ya mwisho?
Kuna faida gani?
Kuna faida gani kupata vyote vya ulimwengu?
Faida gani? Kuna faida gani?
Kuna faida gani kupata vyote vya ulimwengu?
Faida gani? Ukose wewe,
Kupata uzima wa milele.
ukose wewe,
Kupata uzima wa milele. Tumikie Muumba wako muda ungaliko, siku hazirudi nyuma, mama yangu, na kifo ndicho kinasogea.
na kifo ndicho kinasogea.
Jitambue wewe, utakuwa wapi siku hiyo ya mwisho?
Siku hiyo ya kiyama ni kulia na kusaga meno.
Utakuwa wapi siku hiyo ya mwisho?
Sababu utaweka pembeni siku hiyo.
Utakuwa wapi siku hiyo ya mwisho?
E Mungu Baba yangu, uniongoze huku duniani hapa chini kwenye shida, nikuone uko mbingu kwenye raha ya milele, nitaimba haleluya, sifa kwako. E Mungu Baba yangu, uniongoze huku duniani hapa chini kwenye shida, nikuone uko mbingu kwenye raha ya milele, nitaimba haleluya, sifa kwako.
Nitakuimbia Bwana Mkombozi, Yesu wanichunga kwa rehema yako kubwa, nitashinda shida zote, kwani u pamoja nami. Nitaimba haleluya, sifa kwako. Baba Mungu alikufa kwa ajili yangu mimi, kugomboa dhambi zangu na mateso. Wewe ndiye kiongozi uliyetangulia mbele kufikia nchi hiyo ya uzima. Baba Mungu alikufa kwa ajili yangu mimi, kugomboa dhambi zangu na mateso. Wewe ndiye kiongozi uliyetangulia mbele kufikia nchi hiyo ya uzima. Nitakuimbia Bwana Mkombozi, Yesu wanichunga kwa rehema. Nitashinda shida zote, kwani u pamoja nami. Nitaimba haleluya, sifa kwako Mkombozi. Nitakuimbia Bwana Mkombozi, Yesu wanichunga kwa rehema. Nitashinda shida zote, kwani u pamoja nami. Nitaimba haleluya, sifa kwako. Nitakuimbia Bwana Mkombozi, Yesu wanichunga kwa rehema. Nitashinda shida zote, kwani yu pamoja nami. Nitaimba haleluya, sifa kwako. Nuru yako Bwana wangu imulikie wote, jinsi tupewavyo nawe, nuru yako milele. Nuru yako Bwana wangu imulikie wote, jinsi tupewavyo nawe, nuru yako milele. Nuru iangaze pote, giza litawalapo, o watu wengi waokoke, wasije kupotea. Nuru iangaze pote, giza litawalapo, watu wengi waokoke, wasije kupotea. Watu wamejaa giza, huipenda dunia, atazame peni dhambi nyingi zazidi duniani. Watu wamejaa giza, huipenda dunia, tazame peni dhambi nyingi zazidi duniani. Nuru iangaze pote, giza litawalapo, watu wengi waokoke, wasije kupotea. Nuru iangaze pote, giza litawalapo, watu wengi waokoke, wasije kupotea. Isafishe taa yako wafungwao dhambini, nuru ya Mungu waone, wasije kupotea. Isafishe taa yako wafungwao dhambini, nuru ya Mungu waone, wasije kupotea.
wasije kupotea. Bwana asifiwe.
Karibu Sala Nzambe.
Shamba la Bwana limewiva, ni tayari sasa kuvuna. Wavunaji mfike mbio, yavune mavuno yake. Bwana Yesu Achae.
Sina wema wa kutosha, dhambi zangu huziosha. Tumaini sina, ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka, nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha. Damu yake na sadaka, kweli nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye
Uchungaji au mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tutaenda haraka jamani, kwa sababu nimeona ni Mungu ametaka. Nimepewa kamda kangu kadogo tu na nitafanya kama Mungu alivyoniandaa. Amen. Tunakwenda kuona mchungaji au wachungaji, ndio kichwa cha neno. Nataka mnisikilize vizuri, mniazime masikio yenu, maana masikio ndiyo inayosikia, macho inatizama tu. Mnanijua, mnaona jinsi nilivyo, ni kibonge kile. Ndiyo Mungu alivyotaka niwe. Amena. Tutakwenda kuona uchungaji una dalili moja au mbili au tatu. Amena wapendwa, kwa sababu msiende kubeba alisoma leo kwa ajili ya wachungaji, yaani aliwapiga kabisa wachungaji leo. Mnisikilize vizuri, mniazime masikio yenu. Amen. Tutakwenda kujua kitu uchungaji, kwa sababu uchungaji wa mama au wa baba huko namna moja au mbili. Uchungaji wa kwanza tunakwenda kuona uchungaji wa kondoo. Unachunga mbuzi zako, unachunga ng'ombe, hata kuku wapendwa, na unachunga vitu vinavyotembea au visivyotembea. Duka inatembea wapendwa? Haitembei, lakini kuna mchungaji pale. Amen. Tuko pamoja wapendwa? Ya, tuwe pamoja ndio vizuri. Na kwa sababu kuna vitu mbalimbali vinavyochungwa, na ndio tutakao kwenda kuona kama ni nini, au tuenende katika njia moja ya kusikia uchungaji mbalimbali. Amena kanisa. Uchungaji wa kwanza tusikie jinsi ulivyo. Kuna uchungaji kwa ajili ya mali wapendwa. Nawezekana wewe nakwenda kukamata nani kijana pale Kentucky, nina ng'ombe zangu au kondoo zangu. Huyo kijana anakuja kwa ajili kuja kuwa mchungaji wangu mimi wa kondoo zangu. Huyo mchungaji atakuwa mchungaji kwa ajili ya mali, sio mchungaji kama hao. Mama Petroni, tuko pamoja? Toza molongo moko ozokanga ndenge na zolo yoka malamu mama. Huyo ni mchungaji kwa ajili ya hela. Na ndivyo leo tunaoona wachungaji wengi wanaitwa wachungaji, lakini ni kwa ajili ya mali. Kuna wachungaji ambao tunaokwenda kuwaona kwenye mitandao. Hao wachungaji wanafanya mambo mengi, wanaombea wagonjwa, wanaponya viwete, wanaponya magonjwa ya kila aina, lakini ni Mungu wa hapa kinywani, ndani hakuna. Ni kwa ajili ya hela. Yeye anayeombea mgonjwa, lakini baadaye anaomba nipe hela, nimekwisha kuombea mgonjwa, nipe mali. Ndivyo vinavyotaka Mungu hivyo. Huo ni uchungaji wapendwa, lakini anaitwa mchungaji. Amen. Anaitwa mchungaji wapendwa, ukubali usikubali, huyo ni mchungaji, lakini tu amevaa vazi la Ukristo, ndani ni mbwa mwitu. Tuko pamoja wapendwa? Amen, amen, amen. Mchungaji anayekwenda kuchukuliwa huko kwa ajili aje alinde kondoo, yeye si mwenye kondoo, lakini ni mchungaji. Unasikia? Lakini anaitwa ni mchungaji, lakini ajali na kondoo zake, yeye anajali na mama. Amena wapendwa. Twende tuangalie. Msomaji awe haraka jamani, kwa sababu sisi tayari hatukuwahi kusoma. Vijana mngeendelea na shule muone utamu wa kusoma. Ya. Tuangalilie katika kitabu cha huyo huyo Yohana Mtakatifu 10 una na mstari wa 12. Tutasimamia kwanza pale kwa 13. Tusomee baba kwa jina la Yesu.
Mtu wa mshahara wala si mchungaji, Ambaye kondoo si mali yake, humuona mbwa mwitu
Amen.
anakuja akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya.
Amen.
Amena.
Amen wapendwa. Tuko pamoja wapendwa. Mnasikia mambo ya huyo mchungaji wa anaokwenda kuchukuliwa kwa ajili ya amani. Mnasikia? Yeye ajali na kondoo. Akiona mbwa mwitu anakuja, yeye anakimbia. Sasa wewe ni mchungaji, unachunga zile kondoo. Ukishaondoka mpendo, kondoo zitafanyaje? Na kwa sababu tu ni mchungaji, kwa sababu ya hela, yuko pale anaitwa ni mchungaji. Amena wapendwa. Na leo sisi tusiwe hivyo, tusiwe wachungaji wa hivyo. Tuwe wachungaji kwa ajili ya kondoo wa Bwana. Simama ushuke baba. Shuka uende mpaka 14 hapo.
13, 14,
Uanze 13 uishie 14.
13, Biblia inasema
Nana.
yule ukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake.
Nana. Wala ajali.
14, mimi ndimi mchungaji mwema, na walio wangu na wajua, na wasio wangu wanijua mimi.
Amena. Amen.
Amen.
Amena. Yeye ukimbia kwa sababu yeye ni mtu wa mshahara. Unasikia? Na kitabu kinasema yeye Bwana anawajua walio wake na walio wake nao wanamjua. Je, kwa siku ya leo neno linakuja, wewe Bwana anakujua au wewe unamjua Bwana? Tusimjue Bwana la kinywani na ndani amna hivyo. Haleluya. Amena kanisa. Tuko pamoja kanisa. Kanisa wa Bwana tuko pamoja. Hawa ni wachungaji kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Sisi ni kondoo wa Bwana. Huyu mama Petroni angekuwa anaenda kila siku kwenye mlango wa mtu anakwenda kukuomba hela, huyo asingekuwa mchungaji ambayo sisi tunayemjua, kwa sababu sisi watoto wa Mungu tunajua wachungaji wale ambao Mungu anaowapenda. Amena kanisa. Amena kanisa. Tuko pamoja kanisa. Sasa nataka nikuambie kwa siku ya leo, wewe baba au wewe mama. Wewe mama ni mchungaji kwa mume wako, na wewe baba ni mchungaji kwa mke wako. Unasikia? Na tena nyinyi wote wawili ni wachungaji kwa familia zenu. Tuko pamoja wapendwa. Baba Faza, uko mchungaji wa mama Faza? Amen. Amen Bwana. Tushuke baba. Ni Yohana huyo huyo. Tusikie jinsi anavyoongea hapa. 10 na mstari wa 14 ndo tutaanza. Usimamie mstari wa 15. Tusikie kama kuna semaje.
Nianze 14 hadi 15. Biblia inasema, mimi ndimi mchungaji mwema, na walio wangu na wajua, na walio wangu wanijua mimi.
Amena. Mimi ndimi mchungaji mwema. Yes.
15. Kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo.
Shuka mpaka 16.
Amen. 16,
Uanze 15 hadi 16.
15 hadi 16. Biblia inasema, kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo.
Amen. Na utoa
16. Na kondoo wengine ninao ambao si wa